Ambie bwana, hapa kuna shabiki wa Simba ambaye ni maarufu, watu wengi wanamjua, kindakindaki. Bwana, naomba bwana, ni kindakindaki bwana, wekundu wa Msimbazi ndugu yangu.
Ni sawa, mimi ni Simba.
Simba kindakindaki.
Sana kabisa sana.
Simba mna shughuli hapa.
Tuna shughuli kweli na ndugu zetu. Ndugu zetu Coastal hapa.
Ndugu zenu tena?
Anasema kwa sababu niko Tanga. Tunataka kujua tuko Tanga, tuko Tanga ni mkoa wetu, lazima tuisupport pia na hiyo Coastal kwa sababu Simba hawezi kuja bila Coast.
Ndugu zako bila Coast.
Mpaka Coast awepo ndio Simba anafika mahali hapa, na Yanga pia hawezi kuja bila Coast hapa.
Bila Coast.
Lazima tuipende Coast vile vile pia. Kwa sababu timu zote zinafika hapa kwa sababu ya Coast. Japo mimi ni Simba lakini naipenda sana Coast.
Kwa Coast ukashangilia Coast.
Leo niko Tanga kwanza.
Leo shangilia Coast.
Tanga kwanza nasema, Tanga kwanza.
Leo shangilia Coast.
Leo ajue tamani Tanga kwanza. Mimi ni Simba lakini leo Tanga kwanza.
Leo upo Coastal Union.
Kabisa yani.
Coastal Union ni ushindi.
Kabisa kwambia.
Coastal Union na mkanda mnyama.
Kama hivi leo mimi niko Coast kwa sababu Simba kimataifa tayari kashakwenda, kajibeba tayari. Ina maana kwamba hata kama siwezi kwa kombe lakini nimeshakwenda.
Lakini sio bingwa, si ubingwa, si mnataka ubingwa.
Hujanielewa, nasema hivi ubingwa tumepiga mara 4 mfululizo, hatuna shaka.
Ameshaka ubingwa upo.
Ubingwa na shaka. Leo pointi leo kwa leo tukishinda bado pointi 8 vile vile. Ina maana bado tunakimbilia ubingwa pia, hamna shaka.
Kwa sababu leo unataka ushindi upatikane pale kwa Coast.
Ina maana kwamba leo Coastal asishuke daraja.
Asishuke daraja.
Ili Simba pate kuja tena.
Ashinde.
Aje tena Simba hapo.
Amfunge Simba.
Yanga pia aje tena hapo.
Amfunge Simba.
Kabisa bila wasiwasi.
Ili aondoke na pointi 3.
Hamna shaka.
Mnyama aondoke kichwa chini.
Nataka Simba ili Coast aje tena Tanga, Simba aje tena Tanga. Akiwa si Coast kashuka, Simba atamuona tena Simba hapa.
Kwa hiyo leo mnyama aondoke kichwa chini.
Kwa sababu timu pekee Tanga ni Coast, hakuna nyingine. Sports hayupo, sababu Coast peke yake. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba ashinde Coastal ili Simba apate kuja tena. Kwa sababu Simba sasa hivi hana shaka, kimataifa kashakwenda.
Kashaenda.
Hana wasiwasi, kashajibeba, yuko robo sasa hivi.
Lakini ubingwa si unataka ubingwa?
Ubingwa nasema hivi, umesikia? Ubingwa mimi sina shaka nao. Kwa sababu pointi 8 sio nyingi, nitachukua tu.
Utachukua?
Bila wasiwasi.
Sio kwa tamaa ndugu.
Yanga lazima siasa asijiboteke. Asiboteke sababu atataka ubingwa hapana, bado mechi ziko nyingi. Naweza kapotea pote nikachukua ubingwa pia. Hiyo inawezekana bila wasiwasi.
Wasijiaminishe.
Asiwajibike kabisa, asiaminishe kwa sababu ubingwa bado kwa wazi kote kote tu.
Ubingwa upo wazi.
Bado mnyama anamuinda.
Azam FC pale kama vile huwezi kujumuisha matokeo ya Azam FC kwamba ubingwa tayari.
Huwa bado kabisa, bado kabisa. Sababu yeye Yanga bado yuko na mimi hapa bado.
Nani kigingi sasa pale? Nani kigingi aliyesalia? Maana mlisema Azam FC atamzuia mtani.
Huyu Yanga sio mpaka Azam FC. Yanga amekuja Mbeya City pale kwa Mkapa kachemka, katoka draw. Sasa kana pia kule Mbeya kapigwa vile vile. Sawa, na Mungu pia anamsumbua pia.
Namungo sema tumaini hapo kwa Namungo.
Sumbua Yanga. Sawa, na mimi pia Yanga pia ananiheshimu mimi hapa. Ananiogopa pia. Kwa hiyo bwana pia atakapotea muda wote. Hiyo sio tatizo hiyo.
Kwa tarehe 30 unapunguza alama, tegemea Namungo naye amsimamishe mtani.
Kiza anamwasha tu. Anamwasha. Hiyo sio tatizo. Na Yanga mimi nampiga Yanga bila wasiwasi. Asiwe na shaka. Pale mwanzo kusija kaa sawa tu, lakini tumeenda draw. Lakini sasa hivi Simba nimekaa vizuri.
Akupi shida.
Nimekaa sawa sasa hivi. Pape Ousmane Sakho anamwaminia. Lazima waweke tu. Bila shaka. Bila wasiwasi.
Mzee kunyunyiza.
Tarehe 30 Sakho anaweka Yanga bila wasiwasi.
Kwa hiyo bwana wajiandae.
Kabisa, lazima wapige. Mbona sio ataweka. Hamna shaka sasa hivi.
Hebu tabia matokeo ya
Yanga sana sana mtegemea Mayele, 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 Mayele. Sisi pale Simba yoyote na kuweka. Sisi Simba tabiriki mtu. Yoyote nakupiga pale. Kwa tarehe 30 Yanga lazima apigwe.
Yule Fiston Mayele kama ana balaa hivi.
Sio balaa.
Ashikiki kila mechi anatetema.
Yule lazima ajitahidi, lazima anatamani kupewa ng'ombe zaidi. Anataka ng'ombe zaidi bado. Lazima ajitahidi. Sababu zawadi yake ni ng'ombe.
Anapambana.
Lazima apate ng'ombe mwingine apeleke kwao.
So bado ngapi ngapi hapa ndugu yangu?
Hapa mimi ninachokuona leo, Mimi nataka Coastal washinde.
Coast aondoke na ushindi. Bali ngapi?
Kwa sababu ni mwanatanga mimi. Lazima niipende Coastal kwa sababu Yanga aje tena. Na Simba aje tena kwa sababu akiwa hayupo Coast tusingeona namna hii.
Ili muone Mayele.
Mayele aje tena, kima Mayele msimu wake ni huu tu.
Ili muone Sakho.
Kuja nielewa Mayele yani amekuja na upepo tunapita, hamna kitu pale. Mayele hamna kitu. Watakaoamini kwamba hamna kitu tarehe 30.
30.
Kwa sababu Simba iliumba mwanzo mwanzo walikuwa wako vizuri, hapo tushindwa, tukatoka draw.
Yule
Tulivyoanza Simba tuko sawa. Lakini na draw sasa hivi kimewaka.
Mayele kama kashindikana hivi.
Na nani?
Kila mechi anafanya hivi.
Mbona na Mungu atatema na Mungu na namba 6. Alikuwa hayupo namba 6. Alikuwa hayupo.
Alikuwepo.
Na Simba alikuwa hayupo. Kwa sijaze.
Alikuwepo.
Kwa sijaze na Simba? Sasa alikuwepo. Goli kwa kuna goli kuna. Kwa sijaze sasa.
Kwa hawatishi.
Atu hamna, atuogopeshi. Tuna tuposi pale sisi. Tuna mwamba Lusaka. Alikuwa hayupo mechi ya kwanza.
Na Pape Osman.
Alikuwa mwanzo hayupo. Chama amerudi. Mpishi. Atawapikia kina Sakho, tunafanya mambo juu tarehe 30.
Hebu tuma salamu bwana.
Natuma salamu kwa watu watatu.
Wa Simba.
Sawa, brother zangu akiwa Maramba Rafaeli, namtuma salamu kwa mama yangu mzazi akiwa Maramba, natuma salamu kwa rafiki zangu wote wa Tanga ambao wanaipenda Coast pia.
Kwamba leo mnyama asubuhi tu namaliza shughuli.
Leo mnyama lazima atulie hapa. Kabisa.
Bwana, shukrani sana. Huyu shabiki wa Simba lakini anaambia yeye leo yupo COASTAL UNION. Na natamani COASTAL UNION leo aondoke na ushindi, mnyama aondoke kichwa chini kwa mujibu wake yeye, kwa maneno yake yeye. Bwana, nikwambie tu kutoka hapa katika viwanja vya Mkwakwani. Bwana, kutoka katika viwanja vya Mkwakwani nikwambie tu kwamba uendelee kuwa nasi Ayoma TV. Mimi ni Baraka Silvanus, nyuma ya kamera Jafet Alex. Mpaka wakati mwingine.